Sana.
Wanasema Mungu ni mwema kila wakati.
Kila dakika na kila sekunde pia.
Kabisa eh? Kabisa. Mara nyingi watu wanapenda kusema sasa namshukuru Mungu amefanya 1, 2, 3, 4, 5. Mambo mengi Mungu amewafanyia.
Ndio.
Hivi mtu akikuuliza wewe ndugu yangu BM, leo tarehe 19 mwezi wa 4, Mungu amekupa neema ya kuweza kuiona hii siku.
Mm. Yes. Ndio.
Wako wengi ambao walitamani kuiona hii siku lakini imeshindikana.
Eh.
Wewe ukitoa pumzi na afya ambayo inawezekana uko navyo, kitu gani kingine ambacho unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu leo?
Kwanza kabisa niseme napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vile ambavyo yani the way vile ambavyo nilivyo ndivyo ambavyo yeye ndo amenifanya niwe. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo nipo navyo mimi, yeye ndo amenifanya niwe.
Kabisa.
Kwa hiyo jambo kubwa kabisa ukiacha pumzi na mambo mengine, nashukuru sana kwa vitu ambavyo amenipatia Mungu.
Amekupatia Mungu eh?
Ni zawadi pekee sana.
Kabisa. Na hakika ndugu yangu BM, Mungu amekupatia vitu vingi.
Ndio.
Ndio nafahamu baadhi ya vitu ambavyo unavifanya.
Mm.
Yes, mara nyingi pia unapata nafasi ya kufuatilia kupitia BM Online ile live pia.
Yes. BMTV Live.
Yes, unafanya vizuri pia, hongera ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana.
Lakini pia wewe ni producer wa muziki unajua.
Ndio.
Lakini pia ni video director.
Ndio.
Vyote hivi unavifanyaje? Unawezaje kuvifanya vyote hivi?
Wanakuambia kila kitu na muda wake. Kwa hiyo nikiingia kwenye mambo ya directing, basi na akili zangu zote zina concentrate kule, na baada ya hapo mambo yanakuwa kule na kila kitu kinakuwa kule. Lakini tena nikihama, nikienda sehemu zingine labda uimbaji, akili yangu tena nairuhusu kule tu peke yake. Kwa hiyo kama kuna switch on, switch off za vitu vingine.
Kabisa eh?
Nikiingia huku napiga switch off, alafu huku on.
Kabisa. Kabisa.
Yes.
Okay, sasa leo umekuja kama mwimbaji sasa.
Leo nimekuja kama mwimbaji leo.
Na raha sana kupiga story na ndugu yangu, though anakuja kama mwimbaji lakini ukimconvert anaenda kama mtangazaji, anafanya vitu vingi.
Yeah.
Vipi uimbaji unauonaje kaka? Unapataga nafasi pia najua kuzungumza na waimbaji wengine ukiwa kama mtangazaji, lakini leo upo kama mwimbaji.
Ndio.
Vipi huu uimbaji, huu muziki wa Injili, mtazamo wako unauonaje kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hiki mi naona kwamba watu wanafanya vizuri sana, lakini kikubwa zaidi labda pia ushauri watumishi wa Mungu. Kwa yeyote yule ambao unaona kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unapoona kuna mtu ambaye anasukuma injili isonge mbele, basi na wewe unatia nguvu pale, aidha kwa mawazo, kwa chochote kile, ila uhakikishe kwamba injili inasonga mbele.
Injili isonge mbele.
Mbele. Yes.
Siku hizi vijana nyinyi ndio mnafanya injili kwa ukubwa sana ukikompea na zamani kidogo. Ndugu zetu wazee wao ndo walikuwa wanafanya kwa ukubwa, ni watu wa makamo.
Ndio.
Lakini siku hizi nyinyi vijana ndo mnafanya mambo kwa ukubwa sana, au vipi eh?
Yes.
Kwa nini siku hizi vijana siku hizi mnaijua neema ya wokovu sana?
Mi najua kwamba watu wengi sasa hivi wameshafunguka. Wameshafunguka, ni vijana wameshafunguka. Zamani ilikuwa ni wapo gizani sana, lakini kutokana na mifano mingi ambayo ipo, unakuta vijana wadogo tu wanafariki hivi. Hasa unajiuliza kwamba huyu jamaa alikuwa na malengo fulani ya kufika huku, lakini kumbe mwisho wa siku ameondoka. Kwa hiyo wamekaa attention vijana, wako vizuri.
Kabisa eh? Vijana wako vizuri sasa hivi kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Utamsikia pia ndugu yangu anaitwa Gift Potea, yupo naye ni kijana pia anamtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji, au vipi?
Ndio.
Ama muziki wa Injili mnaofanya unalipa, kuna namna mnapata kipato, pesa, mnafanya maisha, ndio maana imekuwa rahisi kwa vijana wengi kujiingiza katika muziki wa Injili.
Mimi kama mimi tuseme, mimi kama mimi tofauti na vile ambavyo nategemea kwamba naimba ili nipate pesa, hapana. Ila waimbaji tuko tofauti tofauti, kwani kuna watu wengine wanaimba kwa ajili ya kupata pesa, lakini mimi kama mimi hapana, namtumikia Mungu tu.
Kabisa. Bwana, saa yeye kama yeye anamtumikia Mwenyezi Mungu wala hafanyi kwa ajili ya kupata pesa, anamsikia kwa uzuri, anaitwa BM. Waimbaji wengi wa muziki wa Injili wanamjua, anasema kwenye uzinduzi wa album za Injili ukimwona BM basi ujue mambo yatakuwa mazuri sana eh?
Yes. Mambo yako live.
Mambo yako live mubashara. Basi sasa kwa sasa tunaenda kusikia wimbo wako unaitwa Moyo Unaongea.
Moyo unaongea.
Yes, before tujausikia wimbo ni wimbo wa aina gani? Msikizi ambaye anatusikiliza hivi sasa, kitu gani cha tofauti hasa ambacho anaenda kukisikiliza huko?
Kwanza kabisa niseme achukue muda wa kusikiliza vizuri na aweze kuelewa vile ambavyo wimbo unasema. Atajifundisha vitu vingi sana.
Yaani anaweza kabadilika toka hapo na akaanza na maisha mengine kabisa, kama atausikiliza vizuri. Kwamba moyo unaongea. Unaweza ukakaa na mtu alafu mwisho wa siku wakati umekaa na mtu unaongea naye, bwana twende kanisani, mdomoni kwake anakwambia sawa, mimi nakuja, lakini moyo unasema hapana, siwezi kwenda huko. Ehe, kwa hiyo kuna vitu vingi unaweza ukaongea na mtu pia, lakini mdomoni kwake anaongea vizuri sana, lakini moyo ndani unagoma. Lakini wakati huu pia inasema tumia vizuri ulichopewa na Mungu, kwa sababu watu wengi sana wanakosea. Yaani Mungu anakupa kitu alafu unatumia vibaya. Yaani Mungu anakutoa kwenye umaskini kidogo, alafu baada ya hapo anakuwezesha baadhi ya vitu fulani anakuwezesha. Basi vile vitu vinakuweka unakuwa busy, na mwisho wa siku unamwacha Mungu, unakuwa busy na vile vitu.
Kabisa.
Yes.
Basi sawa, tukasikie kwa pamoja Moyo Unaongea. Tukirejea stori nyingi zitaendelea hapa na mimi bado niko hapa mpaka 2 kamili. Utapata nafasi pia kumsikia Gift Potea yuko na ana kazi yake mpya. Ina wiki mbili. Inaitwa Tumaini Langu. Gift pia nitatamani usikilize wimbo wa BM, alafu tukirejea pia nitataka pia nisikie maoni yako kama kijana mwimbaji pia. Wakikutana waimbaji stories zinakuwa ni za uimbaji tu.
Uimbaji
Kwa sasa Moyo Unaongea, sikiliza huku ukiendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya ibada kubwa zaidi ambayo inaenda kufanyika siku ya leo pale Kimara Temboni Ngomeni kwa kuhani na mwalimu Sir Richard Mwacha. Yaani kama